Basi hata mimi kama vile viongozi wengine wa kata la Kiambu wamesema, nipo hapa pia na kujiunga nao kusema kwanza kabisa, rais aliyestaafu na ndiye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kutoka wa sasa aanze kupewa heshima na kila mtu. Yeye amestaafu, amefanya kazi yake, amefanyia Wakenya kazi na amestaafu, na tunataka apatiwe heshima. Yule ambaye sasa ataanza kumguza na kumtupia matusi, hata sisi atapambana na sisi. Tuko hapa tukiitika mwito wa kujaribu kuunganisha kata la Kiambu na hasa hata eneo la Mount Kenya, sababu mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu. Hali ya uchumi imedhorota, hali ya maisha iko mbaya. Sasa tunataka kusema hata sisi tuangaliwe. Kama hatutaangaliwa, tunasema hata sisi hiyo kodi, huo ushuru, hata sisi hatutalipa, na tutahakikisha kwamba yule ambaye anakaa katika eneo ya Mount Kenya amesikia hii na ametufuata, tusilipe ushuru tena, sababu hatuwezi kuwa tunalipa ushuru na hakuna services tunapewa katika maeneo letu. Kuna mambo mengi ambayo tungetaka kuongea. Tunasikia watu wameongea mambo ya chama, na kwa ukweli sisi katika chama yetu ya Jubilee kuna mikakati au miradi ambayo tumeweka, na hata mkiangalia kwenye magazeti na maruninga hali kadhalika, mtaona kwamba katibu mkuu ambaye amesimamia chama ameanza kuzunguka na kuweka mikakati na kutia chama nguvu, ndio wakati ukifika uchaguzi ufanyike na wale ambao watakalia viti wakalie. Lakini kwa sasa iliyo muhimu ni kuita watu wetu waitike mwito wa kuungana pamoja na kuongea kwa sauti moja.
Senator, hihi kũhoteka rĩu tuone former president agĩcoka kũruta wĩra eta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee akĩmũhe motaro na kũmũguide ũrĩa mũgwĩka?
Muthuri ũcio nĩ mũthuri tũtĩĩte mũno, na